Ebani wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebani subscribe na kucomment. Hii ni KC1, KEC1. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yako ya KC1. Ebani leo moja kwa moja tunakuletea 1 2 3 ambayo inakwenda kutumika na kuwashangaza watu. Ebani kumbe mtu kujitolea anaweza kafanya mambo makubwa. Kundi la Uwema ndani ya kijiji cha Q1 wamekuja na mambo mapya makubwa ambayo yamebaki kuwa historia. Uwema leo wameanza kufanya misaada kupitia mawazo yao, kupitia akili zao na kupitia falsafa yao ambayo wao wamejiandalia kwamba sisi kama vile watu tunaoishi vizuri, sio kuishi kimaisha kivile, lakini wanaishi vizuri kupitia nyanja mbalimbali, na maana kwamba wameeneza viungo wakiwa wao wana miguu miwili, wakiwa wao hawana mapungufu yoyote yale, mapungufu ya akili, hawajakuwa wazee wala hawana mapungufu ya viungo kama vile miguu, mikono. Ni watu ambao wako street na wako makini. Kwa kweli wameamua kufungua kundi ambalo limekuja kivingine ndani ya kijiji cha Q1. Mambo yamekuwa ni moto. Kama ulikuwa hujui, basi endelea kufuatilia na kusubscribe na kucomment ili uweze kuwa mwanachama wa channel hii ya KC1. Uwema leo wameanza kufanya mambo makubwa ambayo watu wanabaki wanaishangazwa. Cha kwanza, wakiwa na walemavu ambao hawasiojiweza, wakiwa wanatembelea kwenye gari ya matairi matatu, aidha baiskeli ya matairi matatu. Uwema wameanza kutoa misaada kwa mawazo ya mtu mmoja aidha mwingine. Ina maana mmoja anaweza akamfikishia mwingine, mwingine akamfikishia mwingine, mwingine akamfikishia mwingine, watu wakaungana kwa kile walichokuwa nacho. Sababu kubwa ni kusema kwamba wao wameona kwamba unapokuwa na shilingi 10,000 ndani mwako, kama vile gender balance ya familia, 10,000 unatakiwa kuchomoa shilingi 2,000 kuwekeza kwenye kundi la Uwema. Sawa? Yaani wakiwa wanajitahidi kutoa misaada kadha wa kadha, wanasema Uwema pamoja tunaweza, kila kitu kinawezekana kwa binadamu. Unajua kitu ambacho tuna utofauti zaidi ni moyo. Moyo una vitu vingi, watu wanashindwa kufanya vitu, wanashindwa kuwadhamini watu, wanashindwa kujitolea kuhusu watu kwa sababu wao hawajisikii kivile, hawajitaki kujituma na wapo tayari kujiachia kwa kuweza kuwasaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali.
Viongozi wa kundi wa Uwema wanakuja kuangalia mlengo wao, ndo kazi yao walionao kuangalia walengwa. Vizuri sana, ubarikiwe sana viongozi.
Lakini leo kundi la Uwema limezidi kuwa street, limezidi kuwa makini, limezidi kufanya mambo makubwa. Hebu angalia kwanza kile wanachokwenda kukifanya. Basi wakiwa katika nafasi ya ugawaji wa sukari, kina mama wanachakarika ipasavyo. Yaani watu hawa ni mfano wa kuigwa, hawana uwezo, ni watu kwanza ambao ni wakimbizi, wakiwa wanasaidia wenzao wakimbizi, ni alama ya mshangao mkubwa sana.
Watu wa wema, watu wa wema hao kama kawaida yao ya msaada kwa wasiojiweza. Ndio huyo hapa amepewa sabuni zitakazomsaidia siku mbili tatu.
Wanahitaji sapoti yako wewe ambaye unajiweza. Hebu angalia bibi kizee akiwa anajaribu kupewa msaada mzuri sana kutoka kundi la Uwema, akiwa amepewa michi miwili ya sabuni.
Ndio hizo hapo. Wema, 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 wema.
Shukrani za dhati sana zimwendee mwenyekiti. Unayemuona hapo mwenyekiti yupo na stafu yake kubwa. Watu hao wanafanya kitu kikubwa. Cha kwanza, wanawagawia maji kwa wiki mara mbili, kitu ambacho watu wa kawaida hawawezi kukifanya.
Hili ni kundi la wanawema linalohusika na kusaidia watu wasiojiweza, walemavu na mayatima.
Kwanza watachukulia amazing fulani kwamba hawa watu hawako street na hawako makini.
Wanapatikana kijiji cha Kinye, zone ya 6,
Pili, wanatoa msaada wa sabuni.
na kinaendelea kinaomba sapoti ya wanaojitolea kama wao wawasaidie.
Tatu, wanagawa mahitaji madogo madogo kama vile sukari. Unajua, unapokuwa umeshakuwa umri umekwenda, aidha wewe ni mlemavu tayari, ukiwa na upungufu wa viungo, ina maana kwamba tayari wewe una mapungufu tu, huwezi ukafanya kitu chochote kile.
Hapa tunakuja kumsaidia mlengwa wetu maji.
Cha kwanza, huwezi ukaipata hela na wakati wewe umeshazeeka, umeshakuwa mzee.
Okay.
Sio kila mzee ndio ana maisha mazuri. Wengi wazee wetu wa Kiafrika wanafikia kutoweka duniani kwa sababu ya kukosa zile support.
Sawa.
Lakini tutakwenda kufanya mambo interview moja kubwa sana ambayo KC1 inakwenda kuiandaa muda wote.
Na huyo anayeongea hapo ndo mwenyekiti msaidizi.
KC1 itakwenda kufanya interview kubwa na uongozi wa Uwema ili tuweze kujua kipi kinachoendelea ndani ya kundi hili ambalo Uwema pamoja tunaweza, kila kitu kinapitia kupitia ushirikiano.
Ongea sijui unaongea maneno.
Ndugu yangu, hakuna alianza kuwa tajiri bila kufikia makubwa, bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye ameweza kuandaa na kumaliza maisha isipokuwa aliyepanga kila kitu hapa duniani ni Mwenyezi Mungu. Na leo hii watu hawa wanaendelea kufanya kazi ya ugawaji wa maji.
Angalia staff ilivyopendeza, kina mama, kina baba.
Kijana wa leo, mzee wa kesho.
Wanachokitaka kwako wewe uliyekuwa popote pale ulimwenguni, unaweza kuwapa support kupitia nyanja mbalimbali.
Kuna ambaye anajua kesho yake. Kesho hata na mimi nitaweza kuwa mlemavu na mimi nitasaidiwa. Tunaombeni, tunaombeni roho ya imani.
Tutakapokuwa tumefanya interview na shirika hili la Uwema, pale ndipo tutakwenda kujua undani wao ni nini.
Haya, asanteni. Tunaweza.
Lakini tayari wao wameshaanza kuonesha taswira, wanagawa misaada kila baada ya wiki, wanafanya msaada wa utekaji wa maji kwa siku mbili kwa wiki, wanafanya ugawaji wa sabuni pia vile vile wameshakuwa na miradi mbalimbali.
Tuteleze. Yekeni maji sasa. Yekeni. Tumwila noso tumana tu tale noso. Tale noso tale tumu. Tale noso tumu tale noso.
Tutakwenda kujua lengo la wao kuzalisha kiwanda cha sabuni ni nini.
Tale noso tumu.
Leo wakiwa wanagawa maji, kesho wanafanya hili na hili. Wamepataje shauku hili? Je, wanaopata msaada? Lakini wewe ulioko pale ukiwa na shilingi 10,000, jaribu kuwachangia shilingi 2,000. Wewe ulioko pale ukiwa na shilingi 20,000, jaribu kuchukua shilingi 5,000 wape, ili nao waweze kukizi mahitaji madogo madogo.
Obe so ya noso so ondo abe to noso. Ondo alos. Ila mola ondo anoso ile sawa ya
Sio swala la kusema kwamba tuwatupe, tuwaache, tuone wao hawafai wakati wao wanafaa. Kama wao wanaweza, je, sisi kwa nini tusiweze? Karibu kwa hilo. Wakiwa wanagawa maji tayari, ingia nyumba ndani ya nyumba ya bibi mmoja baada ya mwingine.
So ya noso sawa.
Unaona walivyo hapo, watu wamependeza kwa hiyo watu wanajiachia.
Kwa pamoja.
Yaani watu ambao wanafanya maisha yaonekane kwamba ni mazuri kwa kina bibi, kama vile wako Marekani vile.
Asante.
Hebu tambua kama watu hao ambao wanaamua kujitolea, je, wakienda USA, aidha wakienda nchi zinginezo ambazo kuna uwezo, aidha wangelikuwa ni matajiri, wangelifikia wapi?
Oso ndo jua.
Sasa wewe inakuwaje wewe umalize shilingi 10,000, shilingi 15,000, aidha dola 10,000, ukashindwaje kuwaachia wanakijiji wenzao wakiwane?
Mfuniko
Kijiji kizuri sana, kijiji chenye malengo, kijiji chenye manufaa na watu. Ni kijiji ambacho miongoni mwa vijiji ambao ni bora kambini Nyarugusu. Wanakamilisha kila kitu. Kwanza kimeshawahi kutoa viongozi wakubwa sana.
Yene mpaka mtu wa mwisho.
Pili, kijiji cha KA vile vile kimeshatoa viongozi wakubwa.
Yes, lazima yokata. Mpaka mtu wa mwisho sawa sawa.
Pili, kina timu ya mpira wa vijana.
Shaolana.
Tatu, kina wasomi vile vile wenye
Nlezi tena.
Mlezi anatoka, kwa hiyo tunapenda hii maendeleo iendelee hivi.
kujielewa na kina vijana ambao wanajitambua kwamba katika nyadhifa mbalimbali wameshawahi kufanya kazi.
Tunashukuru sana kwa maji, asante sana.
Hebu sikiliza sauti ya kina mama sikia wanavyokwenda kuongea. Hapo wanakuwa katika nafasi ya ugawaji wa sabuni. Wao wanaingia katika ugawaji wa sabuni. Hilo ndio kundi la Uwema. Hawataki mbwembwe, hawataki vitu vingi sana. Wanachokitaka wao, wanataka support. Karibu kuwashirikisha, karibu kuwaambia chochote kile ulichokuwa nacho, karibu muweze kuelekezana, wape mawazo yako, wape kile unachokiona hapo, akiwa katika utengenezaji wa nini, wa sabuni. Fikiria tu tunapokwenda, utakwenda kuona kwamba kuna mambo mengi sana watu wanayajua. Watu wanaweza kufungua mradi ambao ukawa baki kuwa ni mradi wa miaka nenda rudi. Hili wanalolifanya watu hawa, Mungu kwanza wabariki. Na KC1 ndani ya wiki hii tunayokwenda eko itakwenda kufanya bonge la interview ambako watakuwa wamefuata mahojiano kutaka kujua undani mwao ni nini ndani ya kundi la Uwema, walichokifikiria ni nini, aidha wametaka nini, aidha wanalenga nini. KC1 itakwenda kuwa nao sambamba na kuwaonesha kwamba tunachokitaka sisi tujue undani, aidha watu wajue, lakini kubwa zaidi wanataka msaada, wanaomba support. Sabuni hizi ndizo zinawawezesha kina mama wale kupata moja mbili tatu, kupata sukari, kupata dawa, wanapewa huduma mbalimbali, kupata nguvu ya kununua vile vifaa vya kutekea maji, kuwatembelea wale kina mama, kuwapa hata misaada mbalimbali, kuwapa mafuta wazee wetu, walemavu vile vile ambao wana ulemavu wa viungo, ulemavu wa akili, nao vile vile hawajawatupa.
Hapo kuna kata, hapo kuna
Wanafanya vitu hivi kuonesha kwamba wanaweza na chochote kile kwa binadamu kinawezekana. Hakuna kitu kimeshindikana kama wewe binadamu hujajitoa. Kila kitu kinawezekana. Unfortunately kwamba wewe jitoe kufanya jambo ili uweze kukamilika na ili uweze kubaki unaandika historia katika dunia hii. Mbona watu wengi wanaandika historia, fulani alifanya hichi, fulani alifanya hichi, lakini kwa nini sisi tukashindwa kuandika historia? Kwa sababu tunazo hela lakini hatujui kuzitumia. Tunakula sisi wenyewe, tunalala mahali pazuri, lakini wapo watu ambao hawajiwezi. Hicho kitu kimekuja kwa Uwema hapo, wakiwa wanatengeneza sabuni, wanawasupply wazuri sana, vijana wako makini. Ukiangalia jinsi vijana wanavyosabulika, utafikiri wanalipwa, utafikiri wamewekeza moja kampuni kubwa sana, lakini undani na uhakika wanataka kwako msaada.
Got a little bit of
Ni kundi liko katika kijiji cha
I'ma make it burn.
KE Nyarugusu Camp. KC1 imeamua kuwafungua watu macho. Jameni, pamoja tunaweza, kama jinsi wanavyoongea wao Uwema, pamoja tunaweza. Hapo utakwenda kuwaona watu mbalimbali, na siku utakwenda kumjua mwenyekiti ni nani, msemaji wa kundi ni nani, mhasibu ni nani, utakwenda kujua mtaalamu ambaye ni engineer ni nani.
Wazo hili likawa limeletwa na mtu mmoja na leo hii limekuwa jambo la watu wote. Usifikiri kwamba kuna jambo, hata Biblia iliandika mtu mmoja tu, lakini hata Qur'ani imeandika mtu mmoja, leo imetumiwa na kila mtu.
Ndio wewe mama anafanya kazi ya mama, angalia kidogo huku mama.
Leo sheria zinazoandaliwa na watu mbalimbali katika ulimwengu huu ndizo zinazotubeba sisi, hazijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mama angalia huku mama.
Sawa. Kwa hiyo naomba tushirikiane.
Namuona hapo mama anapendeza.
Wema ni chama ambacho kimekuwa na mvuto mkubwa na kimezidi kufanya. Wanachokililia kwako ni support. Aliyekuwa USA ambaye ni Mkongomani, aliyewahi kupitia maisha ya ukimbizi, anaweza kuwajali wazee. Ongea karibu kwenye KC1 utakwenda kupata mambo mbalimbali. Comment yako ni ya muhimu sana. Ukitaka namba za wenye viti utazipata. Wanachokitaka ni support. Hiyo ni artificial ambao mwenyekiti tuliwahi kumdokeza mambo mawili matatu. Aliongea, jamani, tunataka msaada. Tunachokililia sisi tunaomba msaada kwa wale waliokuwa na uwezo waweze kutusaidia tuweze kulisukuma gurudumu hili, kwani tumejaribu kujikamua sisi wenyewe, tusije kushindwa huku tunaweza kufanya chochote kile, tusije kushindwa kuwapusha wakina mama wetu, tusije kushindwa kuwadhibiti wakina mama wetu. Hilo jambo litakuja kutuangusha, hilo jambo litakuja kutushusha, hilo jambo vile vile litakuja kutuweka mahali pabaya.
Pesa mlengo wetu.
Ila wanachokihitaji support yako wewe uliyekuwa USA unaweza kuguswa ukawasaidia, ukawapa support, ukawapa nguvu.
Jina lako nani? Ibrahim. Ibrahimu.
Jamani, mimi nawapeni vifaa, nawapeni mwingine mradi fulani, aidha nawasaidieni mifuko 5 ya sukari, nawasaidieni mifuko 10 ya sukari, aidha kwa miezi miwili mitatu nitakuwa na watu wengi kadhaa.
Shindi Ibrahimu ndio jina lako. Sawa. Na huyu ndio ni mato wa zone ya kwanza huyu. Na mama yake ya mlengo wetu ya Shindi huyu hapa.
Wao wanachokihitaji, hawahitaji mshahara, bali wanachokitaka wao wanataka malezi mazuri. Hebu angalia jinsi gani watu walivyotabasamu, watu wamejitolea, watu wanafanya kazi ambazo hawajalipwa, hawajafanya chochote kile, lakini leo wameamua kukaa chini na kusema kwamba tuweze kusogea, tuweze kuwasogelea wale wasiojiweza, kwani wazee wengi sana wako ndani ya nyumba zao.
Ya Shindi ana miaka mingapi mama? Miaka 9. Lakini ni Mungu niliyemsikia mpaka awe hivi. Pole sana mama. Ya Shindi, una miaka mingapi? Unasoma?
Kijana huyu anapewa msaada ambaye ana tatizo ya mikono, ana ulemavu wa mikono.
9. Unasoma? Darasa la ngapi?
Sijui kama alipata shida hii wapi, je, amezaliwa nayo hatujui, lakini hawa watu hawajabagua.
La pili, la tatu. La pili, la tatu. Manake alikuwa darasa la pili, sasa anaenda darasa la tatu.
Huyu ni kama vile msemaji vile, anajaribu kuambia watu wameshampa msaada wake, na ni kitu ambacho kimezidi kuwagusa watu wengi, na ni kitu ambacho kimezidi kuwachambua watu wengi, na wao wanasema kwamba hatulali tunapokuwa tunafikiria watu wenye shida ndio ni wengi sana, watu wenye shida ni wengi wengi sana.
Kawaida hiyo. Asante sana. Huyu mama yake ya Shindi huyo hapa.
Hivyo hii inatukuta mara nyingi sana tunakuwa na wakati mgumu.
Munzi yeye momona eyo yabochotoa make na saboni yowema.
Mwenyekiti ndio huyu hapo unakwenda kumuona, huyu ndiye mwenyekiti wa Uwema Pamoja Tunaweza, kundi nzuri sana ambalo hata mimi KC1 ipo siku tutakwenda kuwatembelea na tutakuwa na interview moja nzuri sana.
Namona wa ile watu basatu bange ba eyobomba nobo mlengwa wa ile nyumba mulanyi momona ewe nkyanga bino.
Tutakuwa na bonge la interview, exclusive interview nzuri sana ambayo itakwenda kutuweka mahala pazuri, kuwafungua watu wajue maana ya Uwema ni nini, shida zao ni zipi, wanachokitaka ni kipi, wanaomba nini, wanahitaji nini.
Sawa sawa ilo ondo lolo lwangene. Lolo momona bibo baba mama na baba umo. Ali nalo ondo lwangene manga moto village mwakini sawa sawa. Ali nema manga ono tomotenda ni wachoya kwa bibi vitu ya saboni na make ndo yachiwa wanlengwa sawa sawa.
Lengo na madhumuni ni msaada kutoka kwako wewe uliyejaliwa na Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu aliyekupa uwezo wa kumiliki gari, wewe Mungu aliyekupa uwezo wa kumiliki viwanda, wewe Mungu aliyekupa uwezo wa kumiliki dola 1000, 2000, 3000, 4000. Wewe Mungu aliyekupa masomo mazuri na akakupatia kazi nzuri, wewe nao unaweza ukatoa msaada hapa ukawasaidia. Usifikiri kwamba kuna shirika ambayo imetumika ulimwenguni bila kusapotiwa na watu. Kila shirika ina wadhamini. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wanasema watalifanya popote pale hadi DRC, lakini leo hii kundi hili liko ndani ya kijiji cha Q1. Sawa, Q1 Nyarugusu Camp, ambapo ndio wanapatikana muda wote, wanahitaji sapoti yako. Wakina mama wa Uwema Pamoja Tunaweza, kila kitu wanasema kwamba kwao kipo na hakuna kitu kigumu. Inasema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Mbele ya chai. Walivyoanza, wameanza kwa wakati mgumu, lakini leo hii wameanza kuzoea. Ebani, wakiwa na vijana wao katika misaada mbalimbali, hawabagui, wakiwa na vijana, wakiwa na wazee, na hili jambo limezidi kuwashika na wanasema kwamba watazidi kulipambania popote pale walipo, wao wanazidi kuwa pamoja na watu wao. Basi nikupe fursa nzuri sana wewe mtazamaji na msikilizaji, unaendelea kutufuatilia, ni channel yako ya KC1. Hatuko mbali na wewe sambamba, lakini leo tumejitupa katika kundi la Uwema. Tutakwenda kujua historia, tutakwenda kujua mambo mbalimbali na tutakwenda kujua mzunguko mbalimbali ambayo inazidi kutokea sehemu zote zile ambazo tunazokwenda kutembea. KC1 ni channel yako inaitwa KC1 Africa. Inaongelea mambo sana ya Kiafrika, inatembea sehemu mbalimbali, inakugusa, inawagusa, inawatoa watu mbali. Ebane, karibu, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni KC1 ambao mara Channel ya KC1 utayajua mengi na inakuandalia bonge la interview kuwahoji viongozi